Penzi la Richi na Rebecca. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Nyika. Penzi la Richi na Rebecca. Futa namba zangu. Haya ni maneno ya Rebecca kwenda kwa Richi baada ya mahusiano yao kuvunjika. Kama mapenzi ni kalenda, basi ya Rebecca ni ya mwaka jana, na sababu ni wewe Richi. Kiasi kwamba umemfunza kutomwamini mwanaume yeyote hapa duniani. Nakumbuka siku ile akiwa chuoni anatembea na wenzake kwa mikogo na maringo na pesa ya mkopo wa serikali, alionekana wa pekee machoni kwako. Kati ya wasichana watatu, mate ya tamaa yalikutoka dhidi ya Rebecca, binti wa Songea, Ruvuma, Tanzania. Jogoo wako naye bila kuwa na aibu aliwika kwa kumwona tetea mwenye nia njema ya kutaga. Taratibu kwa maneno kuntu uliyoyajaza kwenye kinywa chako, ukaniita na kunidokeza dhamira ya moyo wako dhidi ya Rebecca, binti wa Kusini. Taratibu kuadi nikajongea kukuombea namba, huku wewe ukisubiri kwa uchu na tamaa ukubaliwe na mrembo wa Kusini. Leo umenifanya nionekane mbaya kwa mtoto wa watu, na juta kazi ya kinywa changu dhaifu, ili hali mimi mwenyewe nilikuwa ni kapela. Nilipofanikisha kukuchukulia namba ya Rebecca, ulifurahi mno na kujiona tayari mawazo yako ya kuwa naye yamekwisha timia. Uliapa kumpata Rebecca kwa gharama yoyote, na maji ya kisima uliadhimia lazima uyachote. Rebecca, samahani sana kwa yote yaliyokukuta. Hakika lawama zote ninastahiki mimi, ijapokuwa sikutambua kama nampigia mbuzi gitaa kwenye shamba la mnyonge. Roho ya ukatili sina Rebecca, naomba nisamehe kwa yote aliyokutendea Richi. Moyo wangu ni mweupe dhidi yako. Rafiki yangu Richi, hebu nikwambie, nakumbuka siku ile ulivyomtongoza Rebecca na kumwahidi mambo mengi, mengine ni ya kufikirika kwenye maamuzi ya mwanadamu hapa duniani. Mtoto wa watu alikupokea kwa roho ya upendo, akajua baharia atapiga kasia yenye kuashiria safari ya uhakika. Lakini wapi, kumbe ulikuwa ni baharia mwenye kuizamisha meli na kuifanya safari ya mnyonge kuishia njiani. Maongezi ya kukonga moyo wake uliyatumia ili kuteka fikra za Rebecca. Masikini binti wa watu, akili yake yote ikawa imefungamana na kuongozwa na wewe Richi. Leo hii hadi umeamua ukorofishane na mimi Richi, kisa kukuuliza Rebecca umemtenda nini mwana mkiwa. Asante sana Richi, asante sana, uende na amani. Kama ngwai na iwe ngwai, ipo siku ya umbile kuumbuka. Ninakukumbusha tu Richi, ukimnyanyasa mwanamke mmoja ni sawa na umeisaliti jamii yote. Richi, maisha ya usaliti yaogope sana, maana laana yake hudumu siku zote na huwa na silka ya kujirudia. Pole sana Rebecca. Hakika Richi amekuwa ni mwiba wa maisha yako.
Amekusababishia supplementary, carryover na msongo wa mawazo juu ya hatima yako na hatima ya familia yako. Roho hizi zinapishana sana Rebecca. Richi ana roho mbaya sana. Ninachoshukuru amekuacha na afya yako salama salmini, maana wembe wake ni mkali kwa kila rika, anautumia kukata kucha. Rebecca, hivi ndivyo maisha yalivyo. Richi alikuwa akiniambia unampatia pesa za kujikimu, ili hali na yeye alikuwa akipokea mkopo toka serikalini. Richi rafiki yangu, hakika umenitia aibu. Mwanzo wa penzi lenu na Rebecca ulianza vizuri, lakini kuhitimisha umehitimisha kwa mikogo na umeonyesha udhaifu wa hali ya juu. Nakumbuka mlipokuwa mnafuatana kama bibi na bwana, kumbe ni mchafukonge wa matendo. Amri ya sita ukaivunja na Rebecca, ili hali ulifahamu fika ni dhambi, lakini uliziba macho na kuchota maji ya kisima cha mwanamkiwa. Ulifahamu fika Rebecca ni mtoto yatima na alikuwa akiishi na walezi wake ambao walikuwa wanamtegemea kwa udi na uvumba. Alikuomba umpende na kumthamini kwa dhati ya moyo. Ghafla ukamtenda kwa kuingia kwenye penzi zito la Lydia. Lydia naye alikosa moyo. Kwa nini afungamane nawe Richi ili hali anajua fika upo na Rebecca? Kila kitu chake umekimbia nacho. Amenieleza kwenye chumba mlichopanga umechukua kila kitu. Umemwachia deni la chumba na fagio za chooni. Hii ni fedhea, ni aibu. Richi, umenitia aibu. Richi, umekosa roho ya huruma. Leo umenifunza sio vyema ukuadi. Pole sana Rebecca. Ningekuwa sina mchumba, basi ningekuwa kiraka cha pacha ya penzi lako na Richi. Richi, nina ujumbe wako kutoka kwa Rebecca. Ameniagiza ufute namba zake kwa sasa, sababu wewe ni mwana Firauni na dua njema Rebecca anakuombea. Richi, mtoto wa watu amekonda kama mbwa anayekula kachumbari, ili hali kuwinda anajua. Nadhani alikuheshimu sana na alikuthamini, lakini wewe hukumjali na wala hukumthamini. Richi, wahenga walisema mjumbe hauawi. Nimekufikishia habari hizi popote ulipo. Rudisha moyo wako nyuma, kumbuka duniani tunapita. My friend, never ignore someone who loves you. Love is very special and very unique. Love is so crazy. Sometimes we love, we cheat and we apologize. Penzi la Richi na Rebecca. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Unaweza kuwasiliana nami kupitia 0783286252 au unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Makomboyasimba_Ali_Nyika. Mwisho.